Shalom shalom, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponisikiliza. Nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba katika hali ya kimwili unaweza ukaona uko salama, lakini katika hali ya kiroho bado kuna hatari kubwa sana inatunyemelea. Bado kuna hatari kubwa sana inatunyemelea. Na hiyo hatari ambayo inatunyemelea ni kwa sababu adui amepanua makanwa. Amepanua makanwa ili aweze kuchukua nafsi za Watanzania, kwa sababu wako viongozi kadha wa kadha ambao wametaka uongozi kwa kwenda kwa waganga, hawajamtegemea Mungu. Wameenda kwa waganga, yani wanafanya mambo ya kishirikina. Sasa kumbuka kabisa kwamba mambo haya ya kishirikina, kuna watu ambao wanapewa masharti magumu sana kuzimu. Wanapewa masharti magumu sana na waganga wao. Wanapewa masharti kiasi kwamba yale masharti yanakufikia wewe moja kwa moja. Kwa namna gani? Kwa mfano, ajali zinapotokea, jua kabisa kwamba kuzimu kuna jambo imelifanya. Kuna ajali zingine ambazo zinatokea kwa mapenzi ya Mungu, lakini kuna ajali zingine hazitokei kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana. Sasa tukumbuke kabisa kwamba siku za hivi karibuni adui amekuwa akiwinda damu za Watanzania. Amekuwa kwa namna moja au nyingine anataka kuvuna asipopanda. Kwa hiyo sasa nini ambacho kinatokea ni kwamba mara zote ambazo ajali zimetokea katika nchi ya Tanzania, adui amekosa kitu cha kuvuna. Sasa kuna kete moja ambayo imebakia, hiyo anataka kwenda kuisukuma. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuomba na kuomba kwetu kutazama tunda, na tutaendelea kuwa salama, ili hawa watu waliotegemea waganga, hawa watu waliotegemea wachawi, hawa watu ambao wamemwacha Mungu aliyeziumba mbingu pamoja na nchi, wakakubali masharti ambayo yanawaumiza watu wengi, yanataka kutoka na nafsi za watu wengi, hizi nafsi ziteketee na zipotelee kuzimu kabisa. Kwa ndugu yangu, tuendelee kuomba. Maandiko yanasema, nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya mpaka atakapoimarisha mji wake. Kwa ndugu zangu waombaji, tusikae kimya mpaka Mungu atapotokea katika nchi ya Tanzania kama nuru ya asubuhi. Tukumbuke kabisa kwamba viko vitu kadhaa ambavyo vinaenda kutokea, lakini kwa sababu tumevumilia mpaka mwisho, basi Mungu hawezi kutuacha. Mungu hawezi kutuacha na Mungu hawezi kunyamaza. Ukisoma katika ile Yeremia anasema, mkono wako haukuweza kupunguka hata usiweze kuokoa, sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia. No, sio Yeremia, ni Isaya. Kwa ndugu yangu, nataka nikwambie bado mkono wa Mungu uko juu ya nchi ya Tanzania. Tusiogope juu ya yale mabaya ambayo yanatokea. Jua kabisa ya kwamba Mungu aliutia ugumu moyo wa Farao ili wakati anawatokea wana wa Israeli wauone ukuu wa Mungu. Licha ya kwamba wana wa Israeli waliuona ukuu wa Mungu wakati Mungu amemtumbukiza Farao katika bahari na yale maji akaenda naye, bado kuna watu wengine ambao walikuwa wakinungunika njiani. Kuna watu wengine ambao walikuwa wanasikitika ya kwamba huyu Mungu ametutoa kule, anataka tuje tufie hapa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, Mungu ananiambia kwamba nikwambie kitu kimoja, ya kwamba utakapotokea ukombozi, tusifikiri kwamba eti mambo yatakuwa marahisi. Hapana, mambo yataendelea kuwa magumu, kwa sababu tutahitaji kwenda kuijenga tena Tanzania ambayo itakuwa ni Tanzania ambayo tunairejesha katika hali yake. Kwa hiyo usifikirie mambo yatakuwa marahisi. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, wakati Yusufu mfalme ameota miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe, wakati wa sasa hivi kama unapata fedha ni bora ukaihifadhi sana. Ihifadhi fedha ndugu yangu, tunza fedha, kwa sababu nyakati tulizo nazo si nyakati za kuchezea fedha, si nyakati za kuendelea kuifuja fedha. Ukipata fedha kwa wakati kama huu itunze sana, kwa sababu kuna miaka ambayo inakuja, ni kama kuna miaka miwili ambayo hiyo miaka miwili inayokuja ni miaka ya shida, ni miaka ambayo kama ulikuwa hauna akiba utaishi kiutumwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikutie moyo, bado nafasi ipo, bado Mungu anataka kwenda kutokea na kutengeneza jambo jipya katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna kuvunjika moyo, hakuna kukata tamaa. Mungu atatutokea Na Mungu kuna jambo atalitenda kubwa ambalo kila mmoja atashangaa. Kila mmoja atashangaa. Mungu kashawatuma manabii wake na manabii wanazungumza kwamba hawa manabii wote walioongea kweli twazalau. Hawa manabii wote ambao wameongea kweli twazalau. Hapana, tutakiwi kwa dharau, bali tunatakiwa tuwasikilize, na kusikiliza ndicho kitu kinatupa imani. Na kitu kikitupa imani, ina maana tunakuwa wasubirivu mpaka mwisho ule utakapotokea. Yawezekana Mungu atatenda vile ambavyo tunataka, au Mungu atatenda vile ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo hayo matokeo yote mawili tunatakiwa tuyasubirie, na yatakapotokea hatutakiwi kuhuzunika. Yako mambo yanaenda kutokea katika nchi ya Tanzania ambayo nimekwambia tunatakiwa tuendelee kuomba, na hilo jambo likitokea linaweza lisikugharimu wewe moja kwa moja, lakini likagharimu marafiki zako, likawagharimu ndugu zako. Kwa hiyo tusipoomba, ndugu yangu, sisi vita vyetu si juu ya damu na nyama. Vita vyetu sisi vipo katika maombi. Ingia kwenye maombi, pigana. Ingia kwenye maombi, muite Mungu. Ingia kwenye maombi, msii Mungu. Waombee viongozi wote, ombea Tanzania, jiweke mikononi mwa Mungu, mwambie Mungu nataka ujifiche katika ndani ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu hakuna jina jingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa hili jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo endelea kumuita Mungu na Mungu wa mbinguni ataonekana. Mungu hawezi kunyamaza. Kama unafikiri Mungu anaweza kunyamaza, Mungu hawezi kunyamaza. Kawaagiza mitume, kawaagiza manabii, kawaagiza watumishi mbalimbali wa kimungu. Kwa hiyo tuendelee kumsubiri huyu Mungu atafanya nini juu ya nchi ya Tanzania, na hatutakiwi kukata tamaa mpaka pale Mungu atakapotokea katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo usife moyo, usivunjike moyo, usivunjike moyo kabisa ndugu yangu. Mungu yupo, Mungu anaona matatizo ambayo tunapitia, si kama Mungu haoni. Matatizo ambayo tumekumbana nayo si kama Mungu haoni. Mungu anaona. Tuache manunguniko, tusije tukaingia katika shida kama walioingia wana wa Misri, wana wa Israeli ambao hawakuamini kuhusu nguvu za Mungu, hawakuamini kuhusu ukuu wa Mungu. Kuna watu wanaishi kwa mashaka mashaka. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Hutakiwi kumuuliza Mungu itakuwaje. Mwambie Mungu mapenzi yako yatendeke huku duniani kama huko mbinguni. Yaani kile ambacho Mungu alikipanga mbinguni ndicho kitendeke duniani, na sio mapenzi ya mwanadamu yatendeke katika taifa hili la Tanzania. Kwa sababu wako watu walikufa katika kupigania uhuru wa taifa hili, na wapo watu wengi sana ambao walijitoa kwa ajili ya taifa hili. Wengine hawakula, wengine hawakulala, wengine walishinda mapolini kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa sababu ya taifa hili. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie bado ushindi upo. Majeshi, majeshi.